Mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha mambo mazito. Sherehe ya kukingiwa dhambi ya asili kwa Mama Bikira Maria na tukio la nadhiri za maisha na pia tukio la kumbukumbu ya miaka 25 tangu dada zetu wawili Sister Clara na Sister Clementina walipofunga nadhiri zao. Ili haya mafumbo tunayoadhimisha tuyape uzito yanayostahili na yaangaziwe kwa mwanga unaostahili, ni muhimu tujikite katika neno la Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili tunakuta simulizi la pili juu ya uumbaji. Na katika simulizi hilo tunapata picha kwamba Mungu aliyeumba kila kitu, lakini pia aliyemuumba mwanadamu mume na mke, amewaumba vizuri, ameifanya kazi bora kabisa ambayo alipendezwa nayo. Tukiwatazama mwanamume na mwanamke walioumbwa na Mungu, wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo wana ufanano na Mungu, wanabeba ndani yao sifa ambazo kwa asili ni za Mungu. Na kati ya sifa wanazobeba ni sifa ya kuwa na akili na utashi. Lakini lazima tukumbuke kwamba uhuru wa mwanadamu ni uhuru wa kushirikishwa, sio uhuru ambao unajitegemea wenyewe. Kwa hiyo mwanadamu aliye huru anapaswa kumtambua Mungu, kumheshimu Mungu, kumpenda Mungu, kumwabudu Mungu na kumtumikia. Ukiachana na sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, katika adhimisho hili tumesoma sura ya tatu ya kitabu cha Mwanzo, ambapo tunaanza kukuta changamoto za mwanadamu. Mwanadamu mgeugeu, mwanadamu mwasi, mwanadamu asiyependa kuzingatia yale ambayo amezawadiwa na Mungu, bali anajitafuta mwenyewe, matashi yake na vionjo vyake. Na kufanya hivyo kunamtumbukiza katika dhambi, kunamuingiza kwenye uasi, kunamfanya awe kiumbe aliyekengeuka. Na ndugu zangu, ukengeufu huo sio mwema. Katika somo letu la kwanza tumesikia kwamba mwanadamu ambaye ameshakengeuka anakabiliwa na Mungu.
Anatafutwa na Mungu, na Mungu anapomtafuta yeye hajionyeshi, anajificha, anakuwa mtoro, hathubutu kuonekana, kwa sababu hayuko tena jinsi alivyoalikwa awe, hayuko tena jinsi alivyoagizwa awe. Na Mungu anapomtafuta na kumuuliza uko wapi? Adamu anasema niko huku nimejificha, maana niliposikia kuja kwako niliona aibu, kwa kuwa niko uchi. Sasa ndugu zangu, hicho kitendo cha kuwa uchi ni zaidi ya kutokuwa na nguo. Tukitafsiri kama ni kuwa mtupu, utupu wa ndani, sio tu utupu wa mwili, utupu unaogusa roho, unaogusa utu, unaogusa undani kabisa wa mwanadamu. Na mwanadamu mtupu rohoni ni maskini wa kutupwa. Mwanadamu mtupu moyoni ni changamoto kwake mwenyewe, changamoto kwa mazingira yake, changamoto kwa wanadamu wenzake, na ni aibu kwa Mungu, ni aibu mbele ya Mungu. Na Mungu anamuuliza, je, umekula matunda niliyokuagiza usile? Sasa kwa tabia yake ya kukengeuka, utaona kwamba hajibu swali aliloulizwa. Badala ya kusema ndiyo mzee nihurumie, anatafuta upenyo wa kutorokea, anatafuta mtu wa kumbebesha lawama, na anambebesha lawama Mungu, anambebesha lawama mke wake. Kivipi? Kwa kweli huyu mwanamke uliomleta awe nami ndiye amenisababisha, ndiye amenifanya nile hilo tunda. Kwa hiyo lawama ni kwa mwanamke, na kwa kweli ukitazama vizuri, lawama hiyo inaelekezwa kwa Mungu pia aliyemuumba mwanamke. Kwa maneno mengine ni kama vile Adamu anasema, kama usingemuumba mwanamke huyu, mimi bado ningekuwa salama, mimi bado ningekuwa vizuri, mimi bado ningekuwa mwadilifu na mtii mbele yako. Ndugu zangu, Mungu cha ajabu kwa huruma yake habishani na Adamu. Anamtazama pia mwanamke na kumuuliza imekuwaje? Na mwanamke naye hatofautiani na mume wake, na yeye anatafuta uchochoro wa kukwepa, anatafuta wa kumlaumu. Ndivyo tulivyo. Huyu nyoka wako uliyemuumba ndiye amenidanganya. Ungesema tu nisamee mzee, nimeshawishiwa nikala na nikampa na Adamu akala, wote tumekuwa hovyo. Lakini sasa tunakimbilia uchochoro wa kumlaumu kiumbe wa Mungu nyoka, na Mungu anambatilisha nyoka. Kwa hilo ulilofanya utakuwa kiumbe hovyo, kiumbe mgogoro, utakuwa kiumbe utakayetembea kwa tumbo lako na kula mavumbi. Utakuwa kielelezo cha uovu na kielelezo cha kifo.
Nimesema hapo nyuma kidogo, Mungu anayekabiliana na mwanadamu aliyeasi anabaki ni Mungu mwenye huruma, ni Baba mwema, na kwa huruma na wema wake, kwa upendo wake, Mungu haruhusu dhambi ya Adamu na Hawa zibebe kauli ya mwisho. Kwa huruma na wema wake anawaahidia sasa wokovu. Na sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo inaitwa Injili ya Asili, habari njema ya awali, habari njema ya wokovu. Mungu anathubutu kumwamini tena mwanadamu aliyemwasi na kumjalia mwanzo mpya. Na huo mwanzo mpya utakuja, utaletwa kwa njia ya mwanamke ambaye lakini ni Eva mpya. Huyo ni Bikira Maria ambaye leo tunaadhimisha sherehe ya kukingiwa kwake dhambi ya asili. Alistahili kukingiwa dhambi ya asili kwa wema wa Mungu. Alistahilishwa na Mungu kukingiwa dhambi ya asili. Na leo katika somo letu la Injili tunakutana na huyu Maria, mteule na mpendelewa wa Mungu, ambaye atakuwa chombo cha wokovu, njia ya kutuletea Mwokozi wa ulimwengu. Katika somo la Injili, Mwinjili Luka kuanzia sura ya kwanza mstari wa 26 na kuendelea, ametupa simulizi la kutangazwa au kuitwa kwa Maria kuwa mama wa Mkombozi. Maria huyu ambaye ameshakingiwa dhambi ya asili, ambaye ameandaliwa tangu awali na Mungu, ni tofauti sana na Adamu, ni tofauti sana na Eva. Yeye ni mnyofu, yeye ni mwadilifu, yeye ni msikivu na yeye ni mtii. Ni mtii kwa utashi wa Mungu. Maria anapotembelewa na malaika Gabrieli, mjumbe wa Mungu, tunachosikia cha kwanza ni salamu ya kutukuka. Salamu ewe uliyejaa neema. Kwa unyofu wake Maria anaona salamu hiyo sio mastahili yangu, ni salamu nzito mno. Kwa hiyo harukiruki haraka na kujipongeza ongeza. Hapana, anajinyenyekesha na kuuliza, kulikoni unisalimie kwa salamu nzito hivyo? Na malaika anampa ujumbe, tazama wewe uliyepewa neema utazaa mwana, mwana wa Mungu. Na yeye anaendelea kuuliza, mbona hilo haliwezekani? Kwa kuwa simfahamu mume. Na malaika anamwambia, ndiyo, hilo litafanyika kwa utendaji wa Mungu, kwa kuwa Roho wa Mungu atakushukia, na ndiyo maana utakayemzaa atatambulika kuwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Maria Anatoa jibu ambalo linapaswa kuwa jibu la kila mmoja wetu, la kila Mkristo, la kila mbatizwa. Tazama, mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Kwa maneno mengine, Maria akishasikia juu ya maelezo ya malaika kuhusu mpango wa Mungu, anakuwa tayari kuwa mshiriki wa mpango huo. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu aliyemwezesha Mama Bikira Maria kuwa mnyofu, kuwa msikivu, kuwa mtiifu, kuwa tayari kuwa chombo cha wokovu. Na leo tunamwadhimisha tukimtukuza Mungu aliyemtendea makuu. Lakini leo pia, kama nilivyokwisha kutamka, leo tunaadhimisha matukio yanayohusu dada zetu watatu. Sister Maria Anet Msafiri anayefunga nadhiri 25 katika utawa, na Sister Clementina anayeadhimisha miaka 25 katika utawa. Iwe unafunga nadhiri za maisha au unaadhimisha jubilei ya miaka 25, kuna mahali ambapo ulianzia safari. Safari yako kama kiumbe wa Mungu, kama Mkristo, ilianza ulipobatizwa, ukafanywa kuwa mtoto wa Mungu, ukafanywa kuwa ndugu yake Kristo, ukafanywa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Na kama ni hivyo, ulishirikishwa wito wa Maria wa kuwa mfuasi wa Kristo. Kwa kuwa Maria anayekubali kuwa mama wa Mungu anakuwa pia mfuasi wa kwanza wa Mungu, mfuasi wa kwanza wa mwanaye Yesu Kristo. Ninyi mliomuitikia Kristo katika ubatizo, mmeendelea kumuitikia mlipoitikia wito wa kuwa watawa. Na leo tunamshukuru Mungu aliyewaita na anayeendelea kuwaita. Tunamuomba Mungu aendelee kuwajaza Roho wake kusudi mdumu katika kumwitikia, mdumu katika kumpenda, mdumu katika kumtumikia, mdumu katika kuwa ishara hai ya habari njema. Mnapoendelea kuishi nadhiri zenu ambazo kwa kweli ni wasifu na haki ya Kristo. Kristo mwenye usafi kamili, Kristo mtii na Kristo fukara. Nanyi mmeamua, mmeahidi kuishi hayo mashauri ya Injili. Mwenyezi Mungu awadumishe katika uamuzi wenu huo. Lakini mnapoendelea kuitika na kuishi ushuhuda unaowapasa, mtazameni Mama Bikira Maria kama mfano wenu, kama mwombezi wenu na kama mtetezi wenu, kusudi kama yeye muweze mkasema kwa uthabiti, mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Ndugu zangu, masista wengine, tunaungana nanyi kumshukuru Mungu Kwa zawadi ya hawa dada zenu watatu. Tunakualikeni mdumu pamoja nao katika sala, katika ushuhuda, katika utume na katika majitoleo. Na neema ya Mungu anayewajalia bila kipimo idumu na ikamilishwe ndani yenu. Amani ya Kristu iwe nanyi.
Mwelekea mhudumu mkuu kuomba aruhusiwe kuweka nadhiri zake za daima. Ninaomba tusishangilie mpaka hapo tutakaposikia jibu kutoka kwa mhudumu.